What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently in Bungoma, watu wa Khachonge, a place called Khachonge, just near Kimilili. We are here. We have come to revamp a house. This house is a mega 3-bedroom house. It's an amazing house with just little mistakes that we are here to ensure that they are corrected. You can see our house is big. This house is big, but it has a disadvantage of height. So mtu akiweza iangalia ataona ni kama haikutokea vizuri or something, but it's a good house. As you can see, its disadvantage in height. It has some mistakes that I will be correcting, but hiyo hata ikuangi shida, hasa kitu things to do with the masonry. It's always easy to correct, hata kama zimeshafanyika, we'll be doing those corrections. Sawa sawa, na si ati ni big deal. So I want to go around, I show you the house, and then I go inside, I give you a tour. It's a unique house with a unique plan. So I'll be glad for you, my viewers, to at least also walk with me through this journey. We are almost done, or we are done with the plastering in Kitale. Sasa tunaingia Bungoma, mahali wanaita Khachonge. Watu wa Khachonge najua mnajua huku vizuri sana sana. So the house is here, as you can see. Our house is amazing. This wall outside plastering was done, but iko na ukuta iko kombo kidogo. We'll be correcting that. I know I'm doing this video so that in the near future, after I've done corrections, my team will be starting officially tomorrow. Leo nimekuja tu na main fundi, since I will be in Kiserian kesho. Ninataka tu fundi nikuwe nimemweleza kila kitu, how I want everything done to be, ndio hii nyumba irudi venye client anaweza tamani, and then from there naweza mimi enda pale Kiserian niingie Koma, alafu tuone kama nitafika Kibwezi. Kibwezi, my team is there, they are currently doing roofing, and then I will pass by Nakuru also just to see what they are doing, because they are also on a process of roofing. Tena ndio turudi western part of Kenya. So far so good, I will say so. But as you can see, our house iko na kazi mingi tutakuwa tunafanya. This is a need that was introduced here. Hiyo ni inaitwa aje? Wali introduce hapa pillars kwa sababu nyumba ni kama ilikuwa mzito kidogo, alafu ikawa na some kind of crack, so they were trying to rectify. But we are here to work on that. We want to ensure that our client is also satisfied. As much as we have some things that I may not correct, but I will try my level best. That is the roof. And this roof has also taught me one thing. I'm not sure if I can talk about it, but maybe my client will allow me to talk about it so that watu wengine wakienda pale kununua mabati wanajua. Our client alienda akauziwa mabati in the name of MRM, but venye mi nimeziangalia nikapata si MRM. So if you are a client out there, when it comes to roofing, you ought to be keen kuhakikisha tu mabati unanunua unakuwa on safe side. Sawa sawa. So that is our house outside. That kevo kidogo tu. That's our house outside. Nataka tu niwaonyeshe ile kazi iko hapa yenye sasa tunataka kuanza. Ni much of corrections but much of plastering also. Corrections tunafanya ni nje tu kwa sababu nje walifanya plastering, but ukiangalia utapata ukuta si straight. Hiyo sasa straightness ndio sisi tunataka tu introduce at least ikuwe sawa. You know, the entire purpose of plastering huwa inakuwa kunyoosha ukuta yenye ilikuwa imejikunja kidogo, kwa sababu saa ya kujenga ni vitu zinatokea. Even my team always do such mistakes. Unapata ukuta mahali imefika imehepa kidogo kabiro. But now when it comes to plastering, tunafanya kitu inaitwa kunyoosha, and that is why I'm here to ensure that tunasaidia client hapa mambo yake yanakuwa sawa. So you look at this house, you will learn a lot of things that I always tell people, and maybe some always think that huwa nasema tu for the sake, but you will realize, you look at our foundation. Hii foundation iko chini. Sawa sawa. Now the disadvantage ya foundation kuwa chini, even the general outlook ya nyumba Mtu anaweza ona walling walieka fupi, foundation wameweka fupi, and then we have a high roof. Now the problem is, or the problem that all of you will be saying is, and I know I'll be on those comments kuona ile kitu mnaongea. I want you to understand what brings such a problem ndio mwanze kuweka hizo comments ni ratio. You need foundation iinuliwe vizuri, at least iko above the ground, isikuwe venye hii iko chini hivi, sawa. Alafu tena walling tena uweke at least ndio uweke lintel, uweke height mzuri. Tena ukimaliza pale juu uweke mawe mbili, sawa sawa. Na siku hizi we are pushing from at least nyumba ikuwe mrefu kidogo, and we'll be seeing on some of the house that we are doing, including mine yenye nilieka but mi nilieka mawe 10 alafu juu nikaweka mawe 3. Wengine tuna prefer tuweke tu mawe 11 alafu juu tunaweka mawe 2 so that the height of your house inakuwa mrefu. So when you have a foundation that is above the ground vizuri, alafu kuje uweke tena walling good height, alafu roofing uweke high roof, nyumba yako inakuanga proportionate. Kakiwa proportionate, mtu akiweza iangalia inatokea very smart. Sisemi hii haijatokea very smart, but the proportionate ya roof, walling na foundation height ni different, so unapata ileti ile the uniformity, sawa sawa. Sisemi ati nyumba ni mbaya, I would like you to muelewe tu, but si tunafunzana. Hata huyu client najua akienda kujenga, hii ni nyumba ya nyumbani, akiweza nunua mahali naenda ajenge, ataweza jua, hata kama afanyi na Isaac's Insights, ataweza jua inafaa foundation yake ainue. But we have a problem with us fundis. Us fundis tunakuanga na tamaa kidogo, so that tunawekea mtu foundation ya chini ndio tu save. Wewe utasave. Mimi huwa naambia watu tumia pesa mingi kwa hiyo foundation because of backfilling, but at the end of the day you avoid some of the things that comes with the short foundation. Sawa sawa. So let me give you a tour of the house, tupate tu kuona, tuone ile kazi pia tutakuwa tunafanya hapa ndani kuhakikisha our client ameridhika. This is our veranda. Veranda yetu ni ile kubwa mzuri, ukiangalia ndio hii hapa. Ukiangalia hii veranda ndio hiyo, a very big veranda kutoka, it's running from here to the other side. So we'll be doing some corrections. Some of the corrections ni client alitamani hii pillar itoke so that tukuwe na uniformity hapa mbele, the space hapo na hii na hii hapa ikuwe same. So tutakuwa tunafanya kutoa hii, but pia tunaangalia structural integrity ya nyumba as we are in that process. Hizo vitu zote tuna observe, ndio tuko hapa kutengeneza, hatuko hapa kuharibu. Alafu hiyo ukuta nje venye nimewambia tutakuwa tunafanya mazingaumbwe yetu. Client ajipange kidogo kwa sababu material ni yeye ananunua. By the way, mimi kitu nimeleta hapa ni foundation stones na machine cut iko kwa barabara inakuja, kwa sababu hizo mimi huwa na supply, lakini vitu zingine zote client mwenyewe ananunua analeta. Sasa client hapa pia nilimwambia the cost of these things ni hii price. Yeye akaenda huku sokoni akaulizia akaulizia akapata, anaambiwa bei kubwa kuliko ile nimemwambia. Akaniambia, "Isaac, shika pesa, leta mawe." So tukamletea mawe hapa, foundation stones, machine cut stones as I speak iko kwa barabara inakuja, iko karibu kufika hapa. So this is our house. This is the sitting room. As you can see, this house will be doing plastering inside here. Ukiangalia, oh, nimesahau madirisha. Hii dirisha ni mzuri, but pia ni kama tutakuwa tunaongeza hapa juu ka vent ndio ifanye kusonga chini kidogo. We have a big house. When you have a big sitting room, you need two big windows. Hasa pale kwa nini? Kwa dining na hapa. Sawa sawa. So this is our house inside. We are here to make sure that the time we'll be leaving, we'll have transformed this house. Tuweke plaster ya kisasa, tupige plaster vizuri. Timu iko hapa kuhakikisha kazi inafanyika venye inapaswa kufanyika, and you will be seeing that as it goes. So that is our sitting room. As you can see, we have a door here taking us to master bedroom. We have another door taking us to the other wing. Sawa sawa. Now, one disadvantage of this house, maybe just to say it so that Watu wanaweza elewa, people can understand out there. Mmeona wameweka reinforcement kwa pale nje, wameweka, ungeangalia vizuri venye nilikuwa napita, you will realize that wameweka reinforcements different places. But now that was not a problem. Ile kitu tu ingefanyika hapa, unaona hii nyumba, hii wing, kushikanisha hii wing na hii wing huku, nini, ukuta ingine ingepita hapa because hii nyumba ni kubwa. Ingekuwa hiyo ring beam ingekuwa inasaidia pia mambo ya weight. Sawa sawa. But that aside, so tuangalie, that is our sitting room, ndio hiyo hapo. And then we have this dining area. Hii dining area ni kubwa. Look at this dining. Hii dining ni kubwa mpaka hata mwenye kuweka sasa mambo ingine itakuwa huko. And then we have open plan kitchen here. We will be talking with my client to ensure that anaridhika before it's done. So in this house ukiangalia tutakuwa na tap yetu hapa na kitchen ni kubwa. Hii hata ukiweka an aisle, I said so the other day na mtu akaniambia inaitwa island. Ni same thing tu, inakuanga unaweza weka hapa an aisle ama uweke hapa ile design nyingine yenye mnajua kale kanakuanga hapa kale kadogo. But this is our kitchen, very spacious. You look at this kitchen, inashinda sitting room yangu. Sawa sawa. So tutakuwa tunatengeneza hapo. Turudi huku, maybe niende kwa master. Sasa nyumba ni fupi kidogo, so client ako na challenge mambo ya chandelier, yeah, sahau. Sawa sawa. And then we have our master bedroom here. This is our master bedroom. You look at this, this is our master bedroom. Pia ni kubwa. Hii ni playground. Hii nayo ni sitting room kivyake. Si mnaona hata nyinyi ama muoni? Hii sasa client akiwa hapa akiweka kitanda, akipanga vizuri, by the way anaweza kuwa na sofa sets hapa, zile za anakaa tu hapa, anasoma gazeti pole pole. You know, when I was still young, maybe I should give you a short story as I show you this house. When I was still young, for us, we never went to the city. We never went to Nairobi. So during this season, this Christmas season, ulikuwa unapata mtu amerudi, ango amerudi Nairobi ama auntie, lakini ango mostly juu auntie hatukuendanga kwao sana. Ango. Ango. Na sisemi wangu, but ulikuwa unapata sasa amerudi Nairobi, masaa kama hii, unajua saa hii I'm shooting this video around 10. Nyinyi mko tu hapo nje mnacheza, mnangoja ango atoke msalimie. Ako tu kwa nyumba amelala, ametulia. Ametulia. Saa 5 ndio unaona anaamuka vizuri, ana brush meno. Sisi hata tu kuanga na, hata kubrush meno mimi nimejulia high school ni. So ilikuwanga inafika saa hii saa 5 ndio unaona ango anatoka. Sasa mnakimbia mnaenda kumsalimia. So I'm imagining that. Now looking at this master bedroom, this is the best place. Let's say client wetu ingekuwa zile enzi zetu. Sasa saa aliweka kitanda yake kubwa hapa, ameweka kitanda yake na ameweka sofa set. Sasa yeye akirudi, akikuja anaingia. Obvious, unajua walikuwa wanafika masaa 10, saa 11 hapo. Zile masaa sisi sasa siku hizi tunaona tu kama kawaida. Saa 10, saa 11 anaingia kwa nyumba analala. Anaamka saa 5 hapo. Mumemungoja msalimie, mmechoka. Ai, maisha wewe. But things have changed. Sasa tuko digital. Hata watoto wanaoneanga tu Nairobi kwa TV siku hizi wamezoea, si ndio? Now I'm imagining hizi ni hizo enzi. Client akikuja anaingia hapa analala, analala, analala. Alafu anakuja nini? Ako na kiti yake hapa. Akiamka asubuhi, tutamfungulia mlango. Mlango ya hii washroom yake iko hapa. Iliwekwa hapa. Lakini hii tunafunga because of privacy. At space iko huku, dining iko huku. Ona ati niko kwa washroom, lakini naona huko. So tutamfunga hapa, tumfungulie mlango yake wapi? Hapa. Tufungue hapa. Sasa na mlango ingine ya kuingia kwa master tuweke hapa. Sasa ile kitu client atakuwa anafanya ingekuwa zile enzi, analala, ikifika saa 4 anaamuka, juu amesafiri usiku, anaingia hapo, tutamwekea mlango hapo, anaoga, ana brush meno, hata atoki nje kama wale ango zetu walitokanga nje, Wabrush meno ndio warudi wakae hapo, waletewe chai. Nyinyi mnapitanga tu, unatamani kuitiwa mandazi, unaambiwa utapigwa. So tutakuja tuweke hapo mlango ana brush meno. Wacha niingie huku kwa washroom niwaonyeshe. Tutakuwa tunaweka shower, shower itakuwa tukuwe na choo, alafu tukuwe na mahali pa kuosha meno, alafu tukuwe na pia atakuwa na uwezo wa unaosha, unajiona, unapanguza maji kwa uso hapa. Tutakuwa tunaweka hapo hizo vitu, si ndio? Sasa akishamaliza ako na sofa set hapa. Yaani wangekuwa sasa na wale ango zetu, anaweka sofa set hapa, ama anti kwanza, anti pia walikuanga wanoma, wanaweka sofa set hapa, alafu iko na kameza, anakunywa chai yake. We, nimeingia kwa story ya ziko, acha mi niende niwaonyeshe huku kwingine. But that is our master, that is how big it is. Niwaonyeshe tu hiyo ukubwa, ndio imenikumbusha zingekuwa zile enzi na ango akuwa na nyumba kama hii, si wangesumbua na anti. Hi, wacha tu, wacha tukuje huku. Haya, coming on this side, tuko hapa. This is another wing. We have enough space here. Free space. This free space is very important in your house. It allows even air circulation, people circulation and everything. Sawa sawa. So we'll have a pantry. Tutakuwa na pantry hapo. This one is going to be a laundry, I mean. Alafu hii inaenda kukuwa common washroom. There it is. Then we have this people circulation, air circulation area. Alafu hapa tuko na bedroom one. This bedroom pia tutakuwa tunaifanyia plastering vizuri, mambo yake ikuwe sawa sawa. And then we have another corridor here ushering us to another bedroom. We have a bedroom here. This is our bedroom here. And I always tell people, whenever you see this white, vitu za white hizi inakuanga maji. Mtu asikwambie ati ni unga, ni maji ilikuwa inapanda ama walichelewa kufanya roofing. Mkuwe mna understand hiyo. Alafu tuko hapa na washroom. Hiyo ukuta tutakuwa tunachonga vizuri so that tukuwe na uniformity hapo, as you can see. And then on this side tuingie huku. Ndio hii hapa pia tuangalie, tuko hapa, tutakuwa unaona hii itakuwa inatengenezwa vizuri, you can suit. This is the space that we have here. Sawa sawa. So that is our house. I've given you a tour. You can see the kind of work that we are going to face. Tunaenda kujaribu tuwezavyo tuhakikishe tu client ameridhika. This is one client mwenye unaona hata milango zenye aliweka. Ukienda mahali upate mtu ameweka milango aina hii, lazima umheshimu, si mchezo. Someone who wanted to do a house, a beautiful house. And we will be here to ensure that as much as hatakuwa satisfied 100%, but tunataka tubadilishe hii nyumba with my team, kuhakikisha mwisho wa siku akikaa hivi aangalie, anaweza ona kwa nini ameinvest kwa sisi na ametutrust tumfanyie kazi. My team will be coming in either tomorrow or Sunday, but what I know is we are ready to start this work. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu. Thank you so much. God bless you.